Tarehe 11 mwezi huu wa Agosti 2028 katika kijiji cha Mabana kata ya Mbigiri kitongoji cha Msukumani kulitokea tukio la wananchi kujichukulia sheria mkononi, ambapo taarifa za awali zinaeleza kwamba mlinzi wa shirika la ulinzi la magereza kwa maana ya SHIMA akiwa kwenye eneo lake la Lindo alijeruhiwa na watu wawili ambao majina yao tayari yamepatikana, lakini kwa sababu ya masuala ya kiupelelezi na uchunguzi wa polisi sitayaweka hadharani, lakini ambao walimvamia na kumjeruhi kwa kumchapa fimbo akiwa kwenye eneo lake la Lindo. Lakini wakati wakimjeruhi huyo kijana ambaye ametambulikana kwa jina la Raphael William ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 28, pembeni kulikuwa na ndugu Koba Adrian ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 56. Yeye alikuwa akitoka kwenye maeneo yake ya mashambani huko ambako anafanya shughuli zake za kilimo, na alisogea karibu na eneo la pump ile ambayo inatumika kumwagilia maji maeneo ya mashamba ya miwa kwa ajili ya kupata huduma ya kupata maji kwa maana ya kunywa maji. Kwa hiyo baada ya kumjeruhi ndugu Raphael William, walikuja wakamjeruhi na ndugu Koba Adrian ambaye baada ya kujeruhiwa alikwenda hospitali na majira ya usiku alifariki Dunia. Eneo lile lina mashamba makubwa ya miwa na karibia wananchi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wanafanya kilimo cha miwa, na mtakumbuka kwamba eneo lile liko pembezoni mwa kiwanda chetu cha sukari cha Mkulazi. Kwa hiyo kiwanda cha Mkulazi kinaubia na SHIMA Security. Hili ni shirika la ulinzi ama ni kikosi cha ulinzi ambacho kiko chini ya jeshi letu la magereza. Kwa hiyo wao ndio wanafanya shughuli za ulinzi katika maeneo yale. Kwa siku ya tarehe 10 vijana wawili wa kifugaji walitaka kuingiza mifugo katika eneo lile la mashamba ya miwa. Bahati nzuri vijana wetu walifanya kazi nzuri ya kuwadhibiti na kuwakamata.